Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, tunazidi kufaidika na kunufaika na watoto wetu kwa nasaha zao nzuri kabisa. Bila kupoteza muda, nimkaribishe mdogo wangu ambaye ametuandalia zawadi iliyokuwa nzuri kabisa ili tupate kunufaika hapa duniani na kesho akhira. Naam, karibu mtoto mzuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Aberidu taama, kipozeni chakula. Fa innal harra, hakika ya chakula cha moto, la barakata fihi, hakina baraka ndani yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoto katupa nasaha nzuri kabisa, tukipoze chakula kabla ya kula, kwa sababu huenda tukawa tunakula vyakula ambavyo ni vya moto, havina baraka. Pia tunaathiri matumbo yetu, kwa sababu vile vyakula vya moto si vizuri katika kula. Inatakiwa chakula kipoze, usifanye haraka ili ule vizuri na ujenge mwili wako. Ndugu yangu katika imani, nitakwambia kula ni muhimu sana, kwa sababu kula kunatufanya sisi kuwa na afya, na ukiwa na afya nzuri ni vizuri zaidi ukamwabudu Allahu jalla jalalu, kwa sababu utapata nguvu iliyokuwa nzuri. Huwezi ukamwabudu Mwenyezi Mungu vilivyokuwa ni vizuri kabisa ukiwa afya yako haiko vizuri. Kwa hiyo unatakiwa ule vizuri, ufate taratibu vizuri kabisa, ufanye mazoezi yaliokuwa mazuri ili ujenge mwili wako kisawa sawa. Muumini ambaye yuko vizuri, yuko strong ni bora kuliko ule muumini ambaye ni dhaifu dhaifu. Kwa hiyo tuzingatie na tufanyie kazi ili tupate kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Kutoka hapa Mbezi Msakuzi, faidika na mawaidha. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia elimu kiganjani.
Faidika na Mawaidha Online TV.